Habari za muda huu wajasiriamali wenzetu pamoja na vijana, kama kawaida katika chimbo letu la FAM-TZ. Leo kama mnavyoona hapo, tunawaletea jinsi ya ufugaji wa sungura kibiashara. Kama unavyoona hapo hivyo, hao ndo sungura kibiashara. Hapa ukifika katika hawa jamaa watakuelekeza mbinu zote kuhusiana na ufugaji wa sungura, ikiwemo katika mbinu hizo jinsi ya kuanza vyakula vyake, kuandalia vyakula vyao, jinsi ya kishaanza kuwa na mjamzito, jinsi ya kumlea vizuri sungura wako na akapata kukuletea watoto wengi zaidi. Sungura kama sungura ni mnyama ambaye ana faida nyingi sana, ingawaje hapo zamani tulikuwa hatuzifahamu faida zake hizi. Sungura yeye mwenyewe kwanza binafsi, sungura ni kitoweo au inatumika kama mboga, kama nyama. Ila pia sungura kama tunavyowaona hivi, sungura pia ni mnyama ambaye anaweza kuzaa kuanzia watoto 4 na kuendelea. Mwingine anafika hatua mpaka na kuzalia watoto 10 hadi 12. Kwa hiyo inategemeana na ubora wa aina ya sungura utakayemchukua na kumfuga. Ila usisahau kusubscribe channel yetu ya FAM-TZ kama kawaida, chimbo la wajasiriamali, ili tupate elimu zaidi. Ushare pia pamoja na kulike, ili wajasiriamali wenzetu wanayetaka kuanza kuingia katika biashara hizi waingie na wapate kujifunza zaidi. Na mimi pia naweza tukakuunganisha na wahusika zaidi ili upate elimu ya kina ya undani zaidi ya jinsi ya ufugaji huu wa sungura. Sungura ana faida nyingi sana. Faida ya kwanza, sungura anatupia mkojo wake. Mkojo wa sungura ni dili sana, dili. Yani nikikwambia dili maana yake ni mapato pia. Maana yake ukianza kufuga leo sungura hadi mkojo wake utakuingizia mapato. Je, sasa kama namna hii, kwa nini vijana tusijiingize katika ufugaji wa aina hii ya mnyama? Sungura mkojo wake unatumika pia kama mbolea, viuatilifu. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatumia tu mkojo wa sungura wako ukamwaga katika shamba lako, ukatumia mkojo ukatumika kama mbolea, ila pia mkojo huu wa sungura wako unaweza ukatumia kama hivyo viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu mbalimbali katika nani yako, katika mimea yako. Vijana nawaombeni sana tujiingize katika ujasiriamali huu. Na sungura anashika mimba kwa muda wa mwezi mmoja tu. Huoni jinsi ngoma ilivyokuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo sasa manake ndani ya mwezi mmoja atakuzalia, umeona, au vifaranga vyake kuanzia vinne hivyo mpaka ina 10. Kwa hiyo kama vijana, kama wajasiriamali wenzangu, na waombeni sana tupambanieni hii fursa na tuingie katika ujasiriamali huu. Tujitahidi sana kutafuta elimu mbalimbali ili tupate kujikwamua na hali hii ya umaskini. Naamini sungura wanalipa sana sana sana. Tujitahidi kutafuta elimu zaidi ya kuhusiana na hawa wanyama. Asanteni na karibuni sana.